Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tumekutana kwa vifaa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tupo hapa na Juma Lokole na maoni ya watu. Tuko hapa na Juma Lokole na maoni ya watu baada ya Wema Sepetu kuonekana akiongea na mbwa wake akifoka. Watu wengi kwenye comments hapa nimeona wakimwombea mwanadada Wema Sepetu aweze kupata pia naye mtoto wake, kwa sababu kwa situation ambayo anapitia, kwa hali au maneno ambayo anazungumza, anaonekana kabisa hayuko sawa. Watu wengi wanakuambia kwamba mimi nimelia kwa sababu ya hii video ya Wema Sepetu akiongea kwa uchungu, anaongea na umbwa wakati sio kitu ambacho kina akili. Kwa hiyo anasema kwamba Wema Sepetu kweli anahitaji kupata mtoto, akili yake itakaa sawa. Sometimes sio kumwona amekonda mkahisi labda hana maisha mazuri, hali vizuri. Hapana, anakula vizuri. Shida ni kwamba ana mawazo pia. Akimuona Elizabeth Michael rafiki yake asivi ana watoto wawili, akimuona Aunty Ezekiel ana watoto wawili, akimuona Wolper ana watoto wawili, Irene Uwoya ana mtoto mmoja, akina Nandi wana watoto, watu wengi kina Gigy Money, Amber Lulu, mastaa wengi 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 wengi, hadi watoto wadogo kina Nana Doris ambao wameingia hivi karibuni kwenye game wana watoto. Yeye anakaa anajiuliza, kwa nini mimi jamani, kwa nini mimi? Kwa hiyo watu wengi kweli wamejisikia vibaya baada ya kuonekana akiongea na huyo Manunu like if ndo kama mtoto wake. Hebu tuangalie kwanza video tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Binti, kwani unajinyea? Kwani unajinyea? Kwani kunya? Kwa nini ukichuchumaa kunya uchuchumai mpaka ukamaliza mavi yako unaondoka haraka haraka? Eh? Ukiwa unachuchumaa kunya unakumbuka kuchuchumaa umalize mavi yako binti.
Alivyovalishwa nguo akajua, angalia nzi wanavyomfuata.
Maliza mavi yako kupupu ndo unaondoka, sio unaondoka haraka haraka unasonta mavi kwenye kinyeo chako. Shenzi, macho kama baradhuli. Macho gani haya? Wewe Kima, wewe binti, kwani unajinyea? Kwani unajinyea? Kwani kunya? Kwa nini ukichuchumaa kunya uchuchumai mpaka ukamaliza mavi yako unaondoka haraka haraka? Eh? Ukiwa unachuchumaa kunya unakumbuka kuchuchumaa umalize mavi yako binti.
Alivyovalishwa nguo akajua, angalia nzi wanavyomfuata.
Maliza mavi yako kupupu ndo unaondoka, sio unaondoka haraka haraka unasonta mavi kwenye kinyeo chako. Shenzi, macho kama baradhuli. Macho gani haya? Wewe Kima, wewe.
Kwa hiyo kuangalia wasikwamba nimeona hii clip nimelia sana. Mungu nipe Wema nimzalishe mimi. Naona kaamua Manunu awe mwanae wa kumfariji. Wasikwamba niliwahi kusema Wema akikanyaha kwa kuhani Musa anabeba mimba, atanishukuru baadaye. Wapi akikanyaga kwa nabii kwa kuhani Musa anabeba mimba, atanishukuru baadaye. Wapi waliotolewa kizazi kwamba hawatozaa tena, lakini kukanyaga tu ngomeni mwa Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha wamepata watoto. Kwa nini Wema amekuwa mzito jamani? Leo anaongea na umbwa kama vile mtoto wake jamani. Hii ni tatizo la akili. Wasikama basi inatosha, msamehe ukamtawaze sasa jamani. Wasema kweli afya ya akili ipo tena inaenea kwa kasi. Wengine wanasomba mavi ya watoto, wengine wanapigizana kelele na umbwa. Haya yote tisa, kwa nini ufananishe hayo macho na galalimu? Kwa nini ukizarau chakula chenye heshima? Wasikoma yani kuna muda Wema anasahau kabisa kama umbwa, kama huyo ni umbwa, anahisi ni mtoto wake kabisa, ndio maana anaongea kwa uchungu like if anamfokea mtoto. Wasema binti tena jamani, amekuwa binti huyo umbwa. Yani mpaka mtu anamuita mbwa binti, basi ujue kweli akili yake haiko sawa, yani ana msongo wa mawazo, psychologically hayuko vizuri. Macho gani tena hayo jamani, ana hamu ya kulea huyu jamani, Mungu amjalie basi naye pia apate mtoto wa kumlea. Wasema kwa hiyo Tanzania mtu akifuga mbwa inaonekana akachanganyikiwa. Acheni wivu jamani, utakuta alijitu linachamba humu halafu linaenda kuulizia bei ya mbwa kama huyo aliwezi kununua hata. Aliyemloga huyu dada amsamee basi naye pia aweze kupata mtoto, maana anateseka sana, anapitia wakati mgumu mno. Manunu anaona poa tu, haelewi chochote.
Wasa kwamba eti sawa binti, ila Wema mimi na wish na wewe Wema upate mtoto ili watu wa Insta wanakucheka waweze kuziba midomo yao. Wema nampenda sana baba wa mbinguni akalifungue tumbo lako ukapate mtoto pia na wewe ukafurahie na ndugu zako pia. Aache upuzi na huyo naye kama anataka mtoto si akachukue moja kwa watoto yatima amlee. Wasiwa macho kama barazuri. Wasiwa kama Mungu akupatie mtoto dadangu, na kuonea huruma sana. Unaonekana unapenda sana mtoto lakini Mungu bado hajafikia muda wake wa kukupatia. Trust me, one day nao pia utapata mwanao. Wasa Mungu akaliguse tumbo lako Wema Sepetu na akapate watoto wa kizazi chake, kikawe heri kwenye nchi ya Bwana Mungu wetu. Naomba umsaidie Wema naye pia apate mtoto. Manunu sio shida zake, akitoka hapo anasonta mengine. Wasema jamani, da Mungu amjalie mtoto huyu dada, inaumiza sana. Mtu mwenye akili zake timamu unaongea na umbwa, kwa kweli hayuko sawa psychologically huyu mwanamke. Mimi kwa upande wangu ni bora angeenda kwenye vituo vya watoto yatima, angepata wa kumlea. Wasema siku atamsonya aseme watoto hawana adabu. Wasema kwamba Mungu nakushukuru hata kwa kunipatia mtoto mmoja, maana kuna wengine wanalia wanatamani kupata mtoto lakini ndio hivyo hawawezi kumpata. Mungu nashukuru sana kwa kunipatia mtoto. Wasema Mungu nakushukuru hata kwa mtoto huyu niliye naye kwa kweli. Wasema kwamba macho gani hao jamani, macho kama baradhuli. Mungu akusaidie dada yangu Wema upate mtoto na wewe, maana unayopitia ni mengi kweli kweli. Mungu akutie moyo uwe na uvumilivu pia. Sema mental health nimekuita mara tatu. Mkimpata mtu msikilizeni redio One Studio. Wasema kwamba jamani, Mwenyezi Mungu mpe basi mtoto Wema Sepetu. Wasema Wema anahitaji ulinzi. Jamani, wenye ukifa na stress unataka mwenyewe. Wasema kwamba alafu mama Manunu na binti yake yani wanachambana kama bi kikara kwenye kombolela. Wasema kwamba jamani, Wema Sepetu anajua kumfurahisha du. Leo Manunu katukanwa kweli kweli, eti anamuita binti. Wasema ungemwahi kumfunza wakati mdogo jamani, kumpeleka nje sijui Kajinyea wapi jamani. Ila Wema kwa kweli inaonekana kuna shida kichwani mwake, yani hayuko sawa kama ambavyo watu mnafikiria. Huyu binti hayuko sawa kabisa. Mungu amsaidie tu aweze kupona kinachomsumbua. Huyu hayuko sawa hata kidogo. Wanasema hivyo watu kwamba huyu binti hayuko sawa. Huyu binti hayuko sawa kabisa, maana anachokiongea na anavyovifanya inaonekana kabisa ana msongo wa mawazo. Ana msongo wa mawazo, hayuko sawa Wema Sepetu. Wasema kwamba yote jamani ni nini? Yote hii ni kwa sababu hana mtoto. Laiti kama angekuwa na mtoto wala asingekuwa anaongea peke yake na kutukana namna hii. Anafanya hivi ni kwa sababu hana mtoto jamani. Mwacheni tu jamani, mwacheni aongee anayoyaongea. Akipata mtoto hatazungumza haya tena. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi.